Nzuri sana jana, Yanga wakishinda ushindi mwembamba, lakini goli safi kutoka kwake Pacome Zouzoua. Wapinzani waliingiaje jana? Nini ilikuwa siri ya mafanikio kwa Yanga hasa kipindi cha pili na hatimaye kuondoka na alama tatu? Yanga inakuwa timu pekee mpaka sasa haijafungwa bao, wako vizuri kweli kweli.
Yeah, kuweka rekodi sawa, jana Yanga wamefikisha unbeaten ya 29 kwenye michuano yote.
Ndio.
Mara ya mwisho kupoteza mechi ni dhidi ya Azam.
Ndio.
Yeah, unakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 3.
Yeah.
Mara baada ya hapo Yanga hawajapoteza mechi kwenye, tunasema kwenye michuano ya, tunasema kwenye mechi za ushindani, achana na friend mechi.
Ndio.
Zile mechi za kirafiki sijaziweka kwa sababu mtu ataniambia okay walifungwa na Augsburg. No, sijaweka. Zile ni mechi za kirafiki, lakini mechi za mashindano Yanga jana wamefikisha unbeaten ya 29, lakini wameenda mbali zaidi kwenye ligi, wamefikisha unbeaten ya 18.
Ndio. 18 kwenye ligi.
18.
Si mchezo.
Wana sare moja tu humo ndani.
Ndio.
Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hii timu inaweza ikashinda mfululizo. Hii timu inaweza kushinda kwa malengo. Hii timu inajua jinsi ya kushinda mechi ngumu na nyepesi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho wamekifanya jana. Honestly, jana nili enjoy zaidi kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza ilikuwa ni chaos. Ilikuwa ni machafuko kweli kweli. Watu walikuwa wanatembeza buti. Yaani ilikuwa ni buti upande mmoja, buti upande wa pili, buti upande mmoja, buti upande wa pili. Kwa hiyo tulistruggle kuiona ile rhythm ya mechi yenyewe husika, kwa sababu first half tulitamani kuona mpira unatembea zaidi kwenye nyasi, lakini mpira ulikuwa hauwezi kutembea hata kwa dakika moja mfululizo. Badala yake ilikuwa huyu akijaribu kushambulia mwenzake anamweka chini, refa anaweka anatoa kadi. Unaweza ukaona mpaka sijui dakika 30 za kwanza zilikuwa zimetoka kadi 7 za njano.
Ndio.
Can you see? Yani ilikuwa ni machafuko kweli kweli.
Ndio.
Walichojaribu kufanya Singida ni kuwazuia Yanga na kuwachelewesha, kwa sababu walishindwa kuwazuia kupata goli, lakini waliwachelewesha kimsingi.
Ndio. Ndio.
Na alichokifanya Hans, I mean Uchebe, alichokifanya jana ni kulinda zaidi kwenye 4-4-2 wakiwa compact.
Uchebe ndio. Ndio.
Na alijua fika kwamba Yanga wakiwa na Djigui Diarra, lakini wana mtu kama Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, always wataanzia mashambulizi yao kutoka nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya Singida ni kujaribu kupunguza mianya ya Job na Mwamnyeto kuweza kuwapata kiurahisi namba 6 wawili wa Yanga, kwa maana Duke Abuya na mtu anaitwa Khalid Aucho.
Ndio.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya kocha wa Singida ni kutengeneza mistari mitatu ya ulinzi kwenye 4-4-2. Kwa maana Rupia na Arthur ndo walikuwa wanaweka cover ya kwanza.
Ndio.
Yani Arthur alikuwa anakwenda kumwekea kivuli Mwamnyeto, lakini Rupia alikuwa anaenda kumwekea kivuli Dickson Job.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi Job na Mwamnyeto kuweza kuwapata kiurahisi au namba 6 wawili ambao wanakuwa kwenye zoni ya 8 mpaka zoni ya 11, kwa maana ya Khalid Aucho na Duke Abuya. Na badala yake Aucho akaanza kumove upande wa kushoto kureceive mipira, upande wa kulia kureceive mipira, kwa sababu hapa kati kulikuwa kuna gadi kubwa imewekwa na hawa washambuliaji wawili, kwa maana Arthur na Rupia. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanatoka nyuma kwa kuharibu huo mtego kupitia Khalid Aucho ambaye alikuwa anafanya movements za kwenda pembeni. And then Singida walijua fika Yanga jana walikuwa wana viungo watatu ambao wote wana sifa ya kuwa na ubunifu, lakini wengi wao pia ni dribbler.
Ndio.
Kwa mfano ukimtazama Chama, ukimtazama Pacome Zouzoua, hao wote ni dribbler. And then una mtu kama Stephane Aziz Ki naye ambaye anaweza aka create from everywhere, anaweza aka create nafasi na vitu vikatokea. Kwa hiyo walichokifanya Singida mbele ya Aucho, mbele ya Duke Abuya, waliweka mstari wa walinzi wanne.
Ndio.
In case mpira umepita kwa kina Job, umekuja kwa kina Aucho, isiwe rahisi Akina Aucho kupitisha mpira kuja kwa kina Chama na Aziz Ki. Kwa hiyo walichokifanya ni kuweka mstari wa watu wanne, na hapa tulikuwa tunamuona mtu kama Israel Mwenda, tunamuona Maruf Shakei, tunamuona Haridi, lakini tunamuona Damaro. Kwa hiyo tayari ni mstari wa viungo wanne kujaribu kufunga njia kwa kina Aucho na Duke Abuya kuwapata hawa namba 10 watatu wa Yanga ambao wana madhara kwelikweli. And then walikuwa wanamaliza na mstari wa walinzi wanne kwa maana ya Ande, lakini pia tunamzungumzia Imoro, lakini pia tunamzungumzia Kennedy, tunamzungumzia pia Anton Trabi. Kwa hiyo siri kubwa ya Singida kuwachelewesha Yanga ni jinsi ambavyo walikuwa wanazuia kuhakikisha kwamba mianya haipatikani mingi kuweza kupata madhara. Kwa hiyo nadhani watu watakuwa wameelewa shape ya Singida pasipokuwa na mpira.
Ndio.
Mpaka first half nadhani inamalizika, kama nilivyozungumza, hatukuweza kuiona ile rhythm yenyewe ya mpira kutembea, kwa sababu kimsingi mimi nilitarajia Singida wako na wachezaji wengi wazuri ambao technically wana uwezo mkubwa, lakini Yanga pia wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kufyonza mpira kwenye tight areas.
Ndio.
Lakini kiukweli jana buti ilikuwa linatembea zaidi first half, kwa hiyo hatukuweza kuiona ile rhythm yenyewe na mpira kutembea kwa muda mrefu. Second half hapa nadhani Yanga ndo walionyesha level yao.
Ndio.
Yanga ndo waliamua kuonesha ukubwa wao kwamba wao ni akina nani, kwa nini wanashinda mechi mfululizo kwa malengo. Hapa mwalimu nadhani alizungumza nao kule kwenye dressing room kwamba guys, sisi ni timu ambayo ni kubwa, ni timu ambayo ina experience, ni timu ambayo imechukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, tunahitaji kushinda hii mechi. Hatuwezi kushinda kwa kucheza buti na kutoka mchezoni. Tunachotakiwa kufanya ni kutulia, kuweka plani, tucheze mpira and then matokeo yatakuja. Hapa nadhani Yanga ndo walianza kucheza pasi fupi fupi. Khalid Aucho jana second half ameonyesha uwezo wake mkubwa ambao this season hatujauona. Jinsi ambavyo alikuwa ana link na hao ma fullback, lakini jinsi ambavyo alikuwa anapiga pasi fupi fupi kwa kina Duke Abuya. Though mwalimu jana alimtaka Pacome Zouzoua kucheza kwenye free role. Kwenye makaratasi ulikuwa unamuona anatokea upande wa kulia, lakini kimsingi alikuwa kila eneo kwa sababu mwalimu alijua hayuko na mtu kama Mudathiri Yahya basi, hayuko na mtu kama Max Nzengeli.
Ndio.
Max ndo mtu ambaye amekuwa anakuja kwenye hili eneo kuongeza idadi ya namba 6 wawili, and then mtu kama Duke Abuya na Mudathiri always huwa wanapanda mbele zaidi. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya mwalimu Gamondi, anajua by nature Pacome Zouzoua ni holding, kwa sababu hata akiwa ASEC amewahi kutumika kwenye hiyo position. Kwa movement zake nyingi alikuwa anaanzia upande wa kulia, lakini anaweza akaja kwenye zone ya 14 kama kiungo namba 10, and then anaweza akaenda kushoto, and then anaweza kuja kwenye hili eneo kama holding midfielder kuungana na Khalid Aucho.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi alikuwa kwenye free role, hakuwa na eneo maalum, na ilikuwa ni ngumu zaidi kwa walinzi wa Singida kuweza kudili naye kwa sababu Pacome anatumia miguu yote miwili, lakini ni dribble, always ana enjoy kucheza kwenye tight areas. Kwa hiyo akiwa na mpira anaweza akachukua watu wawili watatu, na wakienda kumkaba basi wanaacha mianya mingine ya kina Stephane Aziz Ki, lakini pia mipira inaweza kwenda upande wa kushoto, na hapa ndo unakutana na mtu kama Kibabage ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Shedrack Boka, na Yanga wakaanza kucreate zaidi mashambulizi kupitia upande wa kushoto. Kwa bahati mbaya jana Yanga walipoteza chances nyingi kwa sababu Stephane Aziz Ki alipata nafasi, mlinda mlango akacheza nyingine, kwa nafasi nyingi sana zilikuwa zinatokea upande wa kushoto, na ni kwa sababu Pacome alikuwa analazimisha hivyo vitu viweze kutokea zaidi, and then ndo goli lenyewe likaja kutokea kwenye haya maeneo.
Mwingine kagonga kwenye nani?
Pacome Zouzoua nadhani the more ambavyo aliiba mpira kwenye haya maeneo and then akamchungulia golikipa akaenda kucurve bonge moja la goli. Kiukweli, kama kweli unahitaji kununua mkataba na unajua wakala wako tayari uko Zanzibar, unahitaji kufunga magoli kama haya, kwa sababu wachezaji wakubwa always huwa wanafunga magoli muhimu na makubwa kama ambavyo alifanya Pacome Zouzoua, and then vitu vinakuwa vinatokea. So ni performance nzuri sana kwa Yanga na nimeona level yao jinsi gani ambavyo wanaweza kushinda mechi za mpira wa miguu, na watu wasinielewe vibaya.
Ndio.
Hii ndo Yanga ambayo imekuwa inazungumzwa kwamba ni mbovu. Binafsi Yanga sio mbovu. Baadhi ya wachezaji watatu ndo walikuwa wameanza vibaya msimu. Unamzungumzia mtu kama Kwasi Yao, unamzungumzia mtu kama Pacome na Stephane Aziz Ki. Always hao ni wachezaji muhimu. Wakianza down kuna mapungufu utayaona. Pamoja na kwamba wachezaji walikuwa down, lakini bado Yanga walimanage kupata matokeo pasipo kuruhusu goli kwenye mechi 7 mfululizo. I tell you what, jana Pacome anaonekana kurudi, Stephane Aziz Ki naye anaanza kutafuta rhythm yake. Kwa hiyo Kama Yanga ile mbovu wapinzani walishindwa kuimatch, what if hao wachezaji watatu wakirudi itakuwaje? Sio kama unanielewa. What if hao wachezaji watatu wakirudi kwenye ubora wao itakuwaje? Kama ile Yanga mbovu imefunga Simba ambao watu wakasema ni mbovu, imeshuka.
Ipi? Ipi mbovu? Okay.
Imefunga Simba mechi mbili, imefunga Azam, imefunga Singida, inaongoza ligi, haijaconcede goli hata moja. Ni Yanga ambayo inasemekana ni mbovu, lakini bado wapinzani wameshindwa kuifunga. Na najaribu kujiuliza, what if au wachezaji watatu wakirudi kwenye rhythm yao na form itakuwaje?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.